Amanu dhkuru llaha dhikran kathira, enyi mlioamini mkumbukeni Allah, mtajeni Allah. Ibada nyingine kazipangia vipindi, nyakati, muda kidogo, lakini dhikrullah sana sana sana, hakuna kipindi, sana tu. Ala unabbiukum bikhairi a'malikum, je, alikuwa akizungumza na masahaba anawaambia, je, nisikwambieni habari hii nikwambieni amali bora sana ambayo mtaifanya, wa azkaha inda malikikum, amali yenyewe takatifu sana kwa Mola wenu mfalme wenu, wa arfaiha fi darajatikum, itakayokupandisha sana daraja, wa khairin lakum min an talqaw aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum, amali yenyewe bora sana kuliko mngekutana na maadui wakawakata shingo zenu na nyinyi mkawakata shingo zao. Tuambie ya Rasulullah, tuambie hiyo amali. Mtume akawaambia dhikrullah, kumkumbuka Allah sana na kumtaja Allah sana. Ndugu zangu, huyu Muadhi bin Jabal alipoisikia hadithi hii naye akaunganisha maneno, ma shay'un anja min adhabillah min dhikrillah, hakuna kitu ambacho kitamwokoa mtu sana na adhabu ya Allah kushinda dhikrullah. Maisha aliyoyataka Allah tuishi ni maisha yale ya Ramadhani. Hizi siku zinatuchukua, zinatuchanganya changanya, kuna hili, kuna lile, kuna lile, kuna lile. Na mimi napenda kuwakumbusha kwamba yale mazuri na namna nzuri tuliyokuwa katika Ramadhani, tunatakiwa yale yawe ni mazoezi ya kuishi maisha ya Ramadhani, na hilo haliwezekani ila papatikane dhikrullahi daiman, kumkumbuka Allah na kumtaja Allah sana.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.